Wa tatu ambapo tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Karibu katika Dunia Duara, tuangazie yale yote yaliyojiri kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Jina langu ni Zaituni Hussein, ungana nami. Katika kusherehekea siku ya wanawake duniani, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC wameiomba serikali kubadilisha sheria za zamani ambazo sio rafiki kwa mwanamke. David Apolinari ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa wito kwa serikali kuweza kuboresha sheria dhidi ya haki za wanawake. Moja, kuweka mipango madhubuti yenye bajeti ili kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa ipasavyo. Pili, kuendeleza kutoa elimu kwa jamii kuhusu usawa wa kijinsia na haki za wanawake. Tatu, kuimarisha jamii, haki pamoja na huduma zingine katika kuhakikisha kuwa mwanamke anasaidiwa pale anapopata changamoto hasa za ukatili pamoja na za haki. Nne, kutengeneza sheria mahususi ya ukatili wa kijinsia ili kulinda wanawake katika jamii kwa ujumla dhidi ya ukatili. Amesema hayo leo Anna Henga.
Nchini Tanzania bado zinamkandamiza mwanamke. Sheria kama vile sheria za mirathi pamoja na kutokuwa na sheria maalum ya ukatili wa kijinsia zimeendelea kumkandamiza mwanamke na kumnyima haki zake za msingi. Kuna sheria bado ya ndoa za utotoni, sheria ya mwaka 1971 kifungu cha 13 na 14 bado hakijabadilishwa kwenye sheria zetu. Lakini tatu, changamoto nyingine ni utekelezaji wa sheria bado ni changamoto. Hata kwa sheria zilizopo ambazo zingeweza kumpa mlinzi wa ipasavyo mwanamke, bado kumekuwa na changamoto katika utekelezaji wake, kwani pia hazitekelezwi ipasavyo. Nne, uhuru wa kiuchumi kwa wanawake. Wanawake wengi nchini Tanzania bado wapo kwenye wimbi la umaskini, kwani wengi wanashindwa kumudu kujitafutia kipato chao wenyewe. Swala hili limeendelea kudidimiza ustawi wa mwanamke na kuendelea kuwaweka katika hatari za kufanyiwa ukatili, kwani hukosa maamuzi sahihi kuhusu maisha yao. Wanawake wengi pia hawapo katika ajira ukilinganisha na wanaume. Taarifa ya mwaka 2017 ya wanaume na wanawake Tanzania iliyotolewa na NBS iliripoti kuwa katika Watanzania walioko katika ajira wanawake ni asilimia 49 kulinganisha na asilimia 51 ya wanaume.
Pia vile vile akatia neno akisema wanawake wa Tanzania wanapitia changamoto nyingi sana, lakini wanaopitia changamoto nyingi zaidi ni wanawake wenye ulemavu ambao wengi wao hutengwa na jamii na kukosa huduma muhimu ikiwemo elimu, ajira na hata kushindwa kujitegemea kwenye biashara zao. Wanawake wenye ulemavu pia hubaguliwa na kufanyiwa vitendo vya kikatili vikihusishwa na imani mbalimbali hasa za kishirikina.
Wanawake wenye ulemavu. Wanawake Tanzania wanapitia changamoto nyingi, lakini wanawake wenye ulemavu ni mara mbili zaidi kwa sababu hutengwa na jamii na kukosa huduma muhimu ikiwemo elimu, ajira na hata kushindwa kujitegemea wenyewe kwenye biashara zao. Wanawake wenye ulemavu pia hubaguliwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili vikihusishwa na imani mbalimbali hasa za kishirikina.
David Apolinari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa hiyo itupe wasaa wa kuangazia taarifa nyingine ambapo Waziri wa Katiba na Sheria George Simbachawene amekutana na kuzungumza na wadau wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, ambapo amesema serikali itaendelea kushirikiana na taasisi hiyo ili kulinda haki za binadamu. Tupate taarifa zaidi.
Katika mkutano huo, mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, Wakili Onesmo Olengurumwa, amesema kuwa taasisi ya THRDC inashirikiana na taasisi nyingine za kiserikali, huku akitoa mapendekezo ya uboreshaji wa mambo mbalimbali ikiwemo kuwepo kwa mpango kazi wa taifa wa haki za binadamu na masuala ya Tanzania kujitoa kwenye Mahakama ya Afrika.
Jambo lingine la msingi kwenye hilo hilo ni kuhusu sisi kushiriki kwenye Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Haki za Watu. Tunafahamu kabisa Mheshimiwa Rais wetu ni mtu ambaye amejipambanua na tumemuona kwa vitendo akiwa ni mtu ambaye anaheshimu na kulinda haki za binadamu. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri na kuomba wizara ilibebe hili. Na mimi nakumbuka Mheshimiwa Waziri tulikuwa tumeshaanza mawasiliano na Marehemu Maiga ya kushawishi kwa Tanzania kurudi kwenye mahakama hii ambayo iko nyumbani. Kama inawezekana, tunafahamu kabisa kwa sasa muda mrefu tumekuwa hatuna ile National Human Rights Action Plan ambayo sisi huwa tunaamini kama ndio mstaafu wetu ambao unatuletea mashirikiano makubwa ya karibu na wizara pamoja na taasisi za serikali. Basi kama kuna namna ya kuweza kui speed up mchakato, tunajua imeshafikia level nzuri, kama tunaweza tukakamilisha ili angalau sasa tuwe na document ambayo inatuunganisha wote kwa pamoja, serikali na wadau wengine kwenye eneo la haki za binadamu.
Lakini pia tunashauri kama inawezekana, tuwe na sera ya haki za binadamu.
Aidha, katika kikao hicho Waziri wa Katiba na Sheria George Simbachawene ametolea ufafanuzi juu ya Tanzania kujitoa kwenye Mahakama ya Afrika inayohusika na masuala ya haki za binadamu.
Jambo jingine ambalo mmezungumzia ni kuhusiana na Tanzania kuwa imejitoa kwenye Mahakama ya Afrika inayoshughulika masuala ya haki za binadamu. Hili tunaendelea kulifanyia kazi. Zilikuwepo sababu, lakini sababu hizo haziwezi zikabakia permanently. Pengine hizo sababu zinaweza zikawa hazina uzito kama ulivyokuwa pengine wakati huo maamuzi haya yanachukuliwa. Mchakato unaendelea ndani ya serikali na tunaendelea kuzungumza, na imekuwa ni concern kubwa ya jaji ambaye ndio rais wa mahakama hiyo ya Afrika ya haki za binadamu, Jaji Iman Aboud, ambaye ni Mtanzania na mahakama hii iko Tanzania. Inakuwa si vizuri sana kama tena sisi wa Tanzania tunakuwa hatupo kwenye hili, lakini tupewe muda, mchakato unaendelea. Nina imani si muda mrefu maamuzi yatafikiwa ya serikali. Na eneo jingine ni kuhusu swala la kuboresha mfumo wa kushughulikia masuala ya haki za binadamu. Ni kweli hapa sasa mimi ni kuagiza tu katibu mkuu ni kwamba tuwashirikishe wadau pamoja na serikali, upande wa serikali wakae wazungumze. Hao wapo wamefanya research zao na nyinyi na huku mmefanya research, mkae mzungumze, tuone tunawekaje mfumo mzuri wa kushughulikia masuala ya haki za binadamu. Ameeleza namna inavyokuwa vigumu hata kufungua kesi, namna inavyokuwa vigumu kushika na masuala ambayo kupata kibali si kwa nani. Hayo yote hayo yakikaa yakizungumzwa na sisi upande wa serikali tukajua yanayozungumzwa ni yapi. Mimi nitaitisha kikao cha mawaziri wenzangu tukae tuzungumze, na baadaye tuwataarifu viongozi wetu wakuu juu ya maoni yetu na masuala ambayo tunadhani yanaweza yakabadilishwa.
Pia Waziri Simbachawene amesema kuwa wataendelea kushirikiana na taasisi hizo ili kuendeleza haki za binadamu nchini.
Kuweka mipango ya kushughulika na swala la haki za binadamu ni concern ya nchi yetu, na mwaka 1984 iliwekwa rasmi katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo inatambua, inaheshimu, inatunza, lakini na kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinawekwa mbele. Kwa hivyo sisi tutashirikiana sana na taasisi hizi zote zinazohusika na masuala ya haki za binadamu, kwa sababu pia ni wajibu wa serikali, na kazi nyingi mnazozifanya kwa kweli kimsingi mnaisaidia serikali.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Katika kusherehekea siku ya wanawake duniani, mabalozi wa amani kutoka taasisi ya CEDC wamesema wanawake wanatakiwa kupewa fursa zitakazochangia kuleta maendeleo, huku wakitambua juhudi za wanawake waliofanikiwa katika nafasi tofauti. Mwanahabari wetu Hansa Mohamed ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wamesema wanawake wanapaswa kupewa fursa katika nyanja mbalimbali ikiwemo uongozi na kuimarisha usawa katika jamii ili kuwezesha mwanamke kupiga hatua na kuleta maendeleo.
Ana wajibu au ana majukumu ya kulea jamii. Kama unavyojua jamii na kama familia, mwanamke kama members katika familia ana wajibu wa kufanya socialization, kulea children, ku take care of children and other members. Kwa hiyo mwanamke kama ana huo wajibu, maanake yeye ndio anawajibika kumuandaa kiongozi wa baadaye. Tunampata mbunge, tunampata waziri, tunampata rais wa baadaye kupitia nani? Mwanamke. Yeye ndo anazishape tabia za kila siku za mtoto. Yeye ndo anahakikisha mtoto anakuwa na marafiki wa aina gani. Anahakikisha mtoto anapoenda shule akirudi amepata nini, amepata tatizo gani. Yeye kama yeye, japokuwa baba ana wajibu pia, lakini mama au mwanamke anakuwa na muda mwingi sana wa kuwa na huyo mtoto. Kwa maana yake mwanamke katika jamii ana majukumu ya kuilea jamii, kuhakikisha kizazi cha baadaye kinakuwa kizazi ambacho ni nini? Ni bora. Kwa hiyo tunapoona jamii ya leo ikoje, maana yake ni maandalizi yaliyofanywa na mwanamke wa kizazi kilichopita, ni kazi iliyofanywa na mwanamke fulani katika familia.
Lazima wapewe elimu, kwa sababu kuna wanawake wengine wako vijijini hawaelewi nafasi zao, hawaelewi wajibu wao. Kwa hiyo naomba taasisi binafsi na mashirika mbalimbali yaweze kutoa elimu, wanawake wajue nafasi zao, wajue kwamba inabidi wafanye kitu gani ili kwamba kuleta nini maendeleo. Na tunavyojua kwamba ukielimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo wanawake wanapaswa waelimishwe, wajitambue. Jambo la pili, wanabidi wapewe nafasi.
Tunaposema nafasi, let's say nafasi za uongozi. Tunamshukuru sasa hivi Mama Samia ameonyesha mfano kwa sababu anainua wanawake, anawapa wanawake nafasi mbalimbali. Ukiangalia sasa hivi waziri wa ulinzi na usalama ni mwanamke, naibu spika ni mwanamke, tuna waziri wa afya mwanamke. Yes. Kwa hiyo tunaona mwanamke akiwezeshwa anaweza. Na sio kwamba hatuwezi, tunaweza. Kinachobaki ni kupewa tu fursa ili kwamba tuonekane. Kwa hiyo mwanamke lazima ainuliwe, apewe nafasi mbalimbali hasa katika nafasi za uongozi ili aweze kuonekana na aweze pia kuwainua wanawake wengine.
Aidha, wamepambanua mambo mbalimbali yaliyopepwa na kauli mbiu isemayo kizazi cha haki na usawa kwa ajili ya maendeleo endelevu, kama wanavyoeleza, huku wakigusia majukumu ya mwanamke katika jamii.
Kauli mbiu ya sasa ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, jitokeze uhesabiwe. Hii kauli mbiu ina maana kwamba hapo awali mwanamke alikuwa akionekana kwamba anakosa nafasi mbalimbali tukitofautisha na mwanaume. Kwa sasa hivi hii slogan ya mwaka huu inaleta chachu ya kumweka mwanamke katika position kwamba na yeye anaweza kufanya kitu ambacho anaweza kufanya mwanaume. Anaweza kumiliki, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa chochote kile katika jamii. Ndio maana hii slogan ya mwaka huu kwamba mwanamke pia anapopewa nafasi, pia anapokuwa anafanya vitu mbalimbali katika jamii, inapelekea maendeleo endelevu. Hakuna nchi yoyote ambayo isitaka maendeleo endelevu. Kila nchi inataka maendeleo endelevu, na kuwepo kwa mwanamke na kupewa usawa wa mwanamke itapelekea kuwa na maendeleo endelevu nchini kwetu.
Ikumbuke siku hii ya wanawake duniani kwa mara ya kwanza iliadhimishwa mnamo mwaka 1911 katika mataifa ya Australia, Denmark, Ujerumani na Uswizi, na baadaye kuadhimishwa duniani kote. Mwaka jana ilikuwa ni miaka 110 tangia kuadhimishwa kwa siku hiyo, na leo ni miaka takriban 111. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mkoa wa Dar es Salaam kupitia mkuu wa mkoa Amos Makalla wametoa mapendekezo ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2021-2022 ambapo bilioni 650 watazamia kuiomba serikali kuridhia bajeti hiyo iliyolenga maeneo yote muhimu. Akrim Kumbata na taarifa zaidi.
Mkuu wa Mkoa Amos Makalla wakati akifungua kikao chenye lengo la utekelezaji wa mapendekezo ya bajeti kwa mwaka 2021/22 katika mkoa wa Dar es Salaam amesema kuwa asilimia 50 Dar es Salaam inachangia katika pato la taifa, hivyo kiasi cha shilingi bilioni 650 milioni 974 laki 741 na senti 22 wanaiomba serikali kupitia bunge ilizie bajeti hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam ipitishwe.
Lakini pia kuboresha sekta ya elimu ili kuongeza kiwango cha ufaulu na wanafunzi wa kidato cha 4 na 6, kuboresha sekta ya afya kwa kuongeza idadi ya zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya, kuboresha mazingira ya kufanya biashara ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo, kuboresha huduma za ustawi wa jamii kwa kuimarisha kiwango cha lishe. Lakini saba, kusimamia kwa karibu utekelezaji wa miradi ya kimkakati ikiwa ni pamoja na kuongeza jitihada za ufuatiliaji na tathmini. Na nane, kuimarisha sekta ya kilimo. Na tisa, kudhibiti na kupunguza majanga. Kwa kuzingatia vipaumbele hivyo, mkoa wa Dar es Salaam unaomba bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 650 milioni 974 laki 741 na 22 ambayo inajumuisha bajeti kwa ajili ya mishahara bilioni 338 milioni 271 laki 916, matumizi mengineyo bilioni 10 milioni 819 laki 611, miradi ya maendeleo bilioni 77 milioni 788 laki 835 ikiwa ni fedha za ruzuku kutoka serikali kuu. Lengo la ukusanyaji na matumizi ya mapato ya ndani, tunapanga kukusanya bilioni 224 milioni 94 laki 378 566. Bajeti iliyoombwa kwa mwaka 22/23 ni sawa na ongezeko la bilioni 88 milioni 730 laki 387 sawa na asilimia 15 ikilinganishwa na bajeti ya bilioni 562 milioni 244 laki 354 iliyoombwa katika mwaka wa fedha 2022.
Kwa upande mwingine, Amos Makalla amesema kuwa wataendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan katika ukusanyaji wa mapato.
Tutaendelea kumuunga mkono kwa maelekezo yote Katika kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa mapato, miradi ya maendeleo, lakini pia kuona kwamba sekta hizi za maji, afya na barabara nazo tunaendelea kuzishughulikia kadri pesa zinavyokuja, lakini pia na sisi kwa fedha ambazo zimewekwa kwa mapato ya ndani tutahakikisha kwamba nazo zinatoka kwa wakati.
Aidha, Mussa Azzan Zungu, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mbunge wa jimbo la Ilala, amesema kuwa ameridhika na maandalizi ya bajeti hiyo ya mkoa.
Na mimi vivyo nimeridhika na maandalizi ya bajeti ambayo yatapitishwa na kikao hichi. Haya tulishapitisha huko nyuma, leo tunahalalisha tu kutokana na utaratibu wa kiserikali. Baada ya hapa itakuja Dodoma, na mimi nikuhakikishie Dodoma tutakuwa wote kusimamia mambo haya, kuhakikisha pesa zetu zinapita bila kuwa na matatizo yote.
Naye katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Adam Ngalawa amewataka viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa na mshikamano katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tunawategemeeni ninyi kutekeleza ilani, na sisi tuna matumaini makubwa. Mafanikio ya kazi zenu ndio mafanikio ya Chama cha Mapinduzi.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Umoja wa wanawake kutoka Chuo cha Usafirishaji NIT wamefanya kongamano la kuwajengea uelewa kuhusu haki na usawa endelevu. Martha Edward na taarifa zaidi.
Wanawake hao wa Chuo Kikuu cha Usafirishaji nchini NIT wamefanya kongamano hilo lenye kauli mbiu isemayo kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, lililohudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo Tume ya Kudhibiti Ukimwi, Benki ya CRDB na waandishi wa habari. Huku mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa chuo hicho Profesa Zakaria Mganyirwa anayewataka wanawake kupinga vitendo vya rushwa.
Taifa ambalo tumefika kwenye uchumi wa kati, kuna baadhi ya kasumba ambazo hatupaswi kwenda nazo. Lazima tufikie mahali tuone kwamba mwanamke naye ana haki zake ambazo anapaswa kuzipata, na wala kina mama wenyewe wasijifikie kwamba wao ni wanyonge. Ni vizuri wakawaandaa kisaikolojia kwamba mazingira atakwenda kupambana nayo kwenye elimu yake ya juu ni ikiwa ni pamoja na masuala ya rushwa ya ngono. Sasa mtoto anapoandaliwa na wazazi na walezi, kwa anakuja akiwa amejiandaa. Na sisi tunapokuwa huku kama management za vyuo, tuna wakati wa orientation tunawapa mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa endapo inapojitokeza kwamba kuna kitu kimemkwaza kwenye maeneo hayo. Lakini vile vile tunawasisitiza pia wanataaluma kwamba wao wakiwa hapa, mbali ya kuwafundisha hawa wanafunzi tulionao, lakini wana jukumu pia la uzazi, kwa wachukulie kwamba ni wazazi, lakini vile vile ni walezi na wawape masuala ya kitaaluma. Sasa tunaendelea kuhamasisha na naamini vyombo vingi sana ambavyo vinaendelea kuhamasisha na kuelimisha kuhakikisha kwamba tunafikia kipindi ambacho mazingira haya ya taaluma mazingira ya usomaji katika vyuo vya elimu ya juu yaweze kuwa salama kwa watu wa jinsia zote.
Mmoja wa wafanyakazi wanawake wa chuo hicho ameeleza maono yaliyo kwenye kauli mbiu ya kizazi cha haki, usawa kwa maendeleo endelevu na kutoa wito kwa wanawake wote nchini.
Ambapo tunasema kwamba tangu kimeanzishwa chuo hiki tumekuwa tukienda kwenye yale maandamano, lakini kama NIT hatujawahi kukaa tukaitathmini zaidi siku ya leo. Na tuseme tu kwamba siku hii ni muhimu sana kwetu, na kama mliwahi kwenye kipindi tulivyoanza kwenye ufunguzi, niliweza kidogo kugusia historia yake. Kitaaluma pia nilisema kwamba ninadili na vitu gani, mimi ninadili na taaluma za maendeleo. Kwa hiyo huwa nafuatilia kidogo, na ndio maana nikatoa kidogo kwamba ilikuwaje mpaka leo hii tunaazimisha siku kama ya leo. Kitaifa tumesema kwamba kidunia tunasema wanaazimisha kwa kila mwaka, lakini Tanzania ilishatoa waraka wake wakasema kwa kila baada ya miaka 5 watafanya tathmini kupitia Wizara ile ya Afya na Maendeleo ya Jamii. Sasa kwa sisi kama NIT tumeanza kwa design hiyo, na kama mlivyoona mkuu wa chuo ameweza pia kutoa yale maono yake akiona kwamba siku hii ni muhimu kwetu na lazima tunyanyue, na ameanza na wanafunzi wetu kwa kutoa nafasi ya ajira Mwanafunzi wetu bora kwenye masomo ya mathematics. Ndio.
Sawa. Kongamano hili la leo kauli mbiu yake ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo ya jamii, si ndio?
Ndio. Maendeleo endelevu.
Kwa maendeleo endelevu.
Ndio.
Tunalifikiaje hili swala kwako?
Sisi kama NIT hatujaanza leo. Tumekuwa tukihamasisha sana wanawake, na hata ukiangalia vile vigezo ambavyo vimekuwa vikikubaliwa kwamba tuwe na haki sawa katika nyanja zote, za siasa, sijui elimu, kiuchumi na kadhalika, kiuongozi. Ukiangalia tathmini au ukipitilia vizuri uongozi wetu ulivyo NIT, kwanza kuanzia katika management level tuna mwanamke, lakini kwenye idara zote zilizopo, kama utaenda kupata data vizuri kwa Director of Human Resources, mnaweza mkaona tuna kama hatujafikia 50 kwa 50, tunakaribia 50 katika nyanja za uongozi.
Benki ya NMB imezindua kampeni ya utoaji elimu ya bima kwa Watanzania wote nchi nzima, ambapo kampeni hiyo itahusisha mikoa yote kwa kushirikiana na makampuni 10 ya bima yaliyopo hapa nchini. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Benki ya NMB imezindua kampeni ya utoaji elimu ya bima kwa Watanzania nchi nzima, kampeni itakayohusisha mikoa yote nchini na kushirikisha makampuni 10 ya bima yaliyopo hapa nchini. Akiongea na wananchi Dar es Salaam wakati wa kuzindua kampeni hiyo itakayodumu kwa muda wa miezi mitatu, afisa mkuu wa biashara na wateja binafsi wa benki ya NMB Philbert Mponzi amesema benki ya NMB kwa kushirikiana na makampuni 10 ya bima yaliyopo hapa nchini wameamua kushirikiana na kufanya kampeni hiyo ya utoaji elimu kufuatia mwamko wa Tanzania juu ya elimu ya masuala ya bima kuwa bado mdogo. Bwana Mponzi amesema Watanzania wote wenye nia ya kupata elimu ya bima na kukata bima hizo licha ya kupata elimu kupitia kampeni zinazoendelea kutolewa nchi nzima kwa muda wa miezi mitatu, wanaweza kwenda kwenye matawi ya benki hiyo ambayo ni zaidi ya 250 kukata bima au kupata elimu zaidi juu ya masuala ya bima.
Tunashirikiana na makampuni ya bima 10 ambayo tumeingia nayo mikataba, na kupitia matawi yetu yaliyoko nchi nzima tunaweza kuwauzia au kuwapatia bima za aina mbalimbali Watanzania wote. Pamoja na kwamba huduma za bima ni muhimu sana, lakini benki ya NMB imeona bado watu wachache tu ndio ambao wanafaidika na huduma hizi za bima. Na kwa maana hiyo leo tuna furaha na tumekuja hapa kuzindua kampeni inayokwenda kwa jina la Umebima. Tunazindua kampeni hii ili tuweze kutoa elimu zaidi ya bima.
Janga litakapotokea, kampuni za bima hizi zilizoko nchini zinalipa. Nenda kakate bima Mtanzania, jikinge na majanga yoyote ambayo yako mbele, ambayo majanga yanatokea hatujui kwamba yatatokea lini, lakini kwa bima tunakuwa tumejikinga sisi pamoja na wenzi wetu na familia zetu na watoto wetu na biashara zetu na kila aina ya vifaa ambavyo tunajua, tuna magari, tuna nyumba. Imagine unatengeneza nyumba yako kubwa nzuri, ghafla ikitokea kitu kibaya kimetokea, umeme, shoti ya umeme ikaungua, utaanza upya, lakini bima inaenda kulipa yote.
Akitoa ushuhuda wake ni kwa namna gani ameweza kunufaika na fidia ya bima kupitia benki ya NMB, mmoja wa wafanyabiashara katika soko la Karume jijini Dar es Salaam ambaye mali zake ziliungua na moto hivi karibuni, amewashauri Watanzania hasa wafanyabiashara nchini kukata bima, kwani bima ni mkombozi wa kweli kama yeye alivyokombolewa baada ya mali zake zote kuungua na moto.
Unaambiwa linda chako au unaambiwa angalia linda chako vyema zaidi. Mimi ninachowaomba wakate bima, kwa pamoja tutaweza kufanikisha. Na pili na mwisho, nawaomba sana kwa sababu hata ukiangalia makadirio kukata bima ya hii ambayo tumekata sisi ni mambo ya aibu, kwa sababu ukiangalia watu mese ni watu 7 ndani ya soko zima la Karume. Sasa watu 7 ndani ya soko la Karume ni kitu ambacho ni cha aibu sana. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Rais akisikia wafanyabiashara 7 tu ndio waliokata bima ndani ya soko la Karume, anaweza wakashangaa sana, anaweza akasema kwamba hawa watu mbona wa ajabu sana. Lakini tukikata kwa mwemko, tukishirikiana kwa pamoja, mimi nafikiri tutasonga mbele, tutakuwa hatuna mawazo mawazo. Najua watu wengi wameathirika, Ila nachowaomba waje kwenye bima.
Kampeni hiyo ya utoaji wa elimu ya bima ambayo inatolewa na benki ya NMB kwa kushirikiana na makampuni mengine ya bima 10 yaliyopo hapa nchini, wakati inazinduliwa jijini Dar es Salaam. Pia imezinduliwa kwenye mikoa tofauti tofauti. Victor Ford Mwakabungu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS wametoa taarifa ya mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2022. Tupate taarifa kamili. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mkurugenzi sensa ya watu na takwimu ya makazi Ruth Minja amesema mfumuko huo wa bei wa taifa umepungua hadi asilimia 3.7 kutoka asilimia 4.0 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2022, ambapo kupungua kwa mfumuko huo wa bei kumetokana na kupungua kwa mfumuko wa bei wa baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula.
Kupungua kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2022 kumechangiwa na kupungua kwa mfumuko wa bei wa baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Februari 2022 ikilinganishwa na kipindi cha mwaka ulioishia mwezi Januari 2022. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizoonyesha kupungua kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2022 ikilinganishwa na mwaka ulioishia mwezi Januari 2022 ni pamoja na matunda kutoka asilimia 9.5 hadi asilimia 5.2, mboga mboga kutoka asilimia 5.0 hadi asilimia 3.7, kunde kutoka asilimia 7.1 hadi asilimia 2.6, njegere kutoka asilimia 6.8 hadi asilimia 4.2, tambi kutoka asilimia 4.2 hadi asilimia 3.9 na bidhaa nyinginezo za ngano kutoka asilimia 8.4 hadi asilimia 5.8.
Aidha, amesema maandalizi ya sensa ya watu na makazi yanaendelea vizuri, hivyo jamii inatakiwa kuendelea kuelimishwa kuhusu umuhimu wa sensa ya watu na makazi na umuhimu wa ushiriki wao katika zoezi la sensa, ikiwemo kutoa taarifa sahihi kwa makarani wa sensa.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kufanya sensa ya watu na makazi mwezi Agosti 2022. Sensa hii inafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 na kwa mujibu wa kanuni na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa ya kufanya sensa ya watu na makazi. Maandalizi ya sensa ya watu na makazi yanaendelea vizuri. Hii ni pamoja na uandaaji wa madodoso, nyenzo mbalimbali pamoja na mfumo utakaotumika kukusanyia taarifa za sensa. Kazi ya utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu inaendelea vizuri na inatarajiwa kukamilika ifikapo mwisho wa mwezi Machi 2022. Hivyo natoa wito kwenu ndugu waandishi wa habari, muendelee kuwaelimisha umma kuhusu umuhimu wa sensa ya watu na makazi na umuhimu wa ushiriki wao kwenye zoezi la sensa, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa sahihi kwa makarani wa sensa wakati watakapowatembelea kwenye makazi yao.
Na taarifa hiyo inatufikisha tamati mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Zaituni Hussein, nikusihi tu usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube Mlimani TV UDSM na Instagram Mlimani TV Official. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.